Karibu Tuzo Online.
Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanasimba tayari wanaingia ndani ya dimba. Leo ndio leo dhidi ya Petro Atletico de Luanda kutoka Angola. Wananchi jana walianza vizuri, wamepata ushindi mbele ya Mwarabu. Wengi walikuwa wanasema kundi lao gumu sana, lakini wanasimba leo kwenye kundi lenu ambalo wengi wanasema ni la kawaida. Mnandi kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko bora wa afya, nimeshadondoka Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakuja kuchukua alama tatu muhimu, ambaye sisi hapa tukiwa hapa kama tuko nyumbani, yani hatuna shida. Tofauti na wengine wanaweza kawa hapa lakini kama hawako nyumbani, na ndio maana wameamua kubadilisha uwanja na kwenda sehemu ambayo wanahisi watakuwa wako nyumbani. Na kweli jana kweli walikuwa wako nyumbani, wamepata matokeo wakiwa nyumbani.
Eh? Jana
Unajua nyumbani la nyumbani lazima upakatwe. Kwa hiyo wamepakatwa wakiwa nyumbani, lakini sisi hatupakatwi.
Mnandi,
Wamepakatwa na ndio maana waliondoka hapa kwenda nyumbani ili wakapakatwe. Sisi hatuondoki hapa, sisi tupo hapa.
kumbe ni mambo ya kimkakati.
Mambo ya kimkakati, wameenda nyumbani ili wakapakatwa. Bila kuwa nyumbani huwezi kupakatwa. Kwa hiyo lazima upakatwe ujisikie raha ukiwa nyumbani. Kwa sababu wamejisikia raha wakiwa nyumbani jana, wamepakatwa safi, wamepata alama tatu, wamekaa kwenye nafasi yao ya pili.
Wamepakatwa kivipi?
Hujui kupakatwa.
Wao ndo wamepata ushindi
Yaani nyumbani kupakatwa maana unakuwa karibu na wazazi wako. Wanakuweka kifuani namna hii. Kwa hiyo sio mashabiki, yani familia, wazazi wamewapakata, wameweka namna hii.
ambao ni mashabiki. Wazazi kina nani?
Si waamuzi au hujaona kama waamuzi waliwapakata? Haujaona?
Kwani goli lao si la halali lile?
Goli lao la halali halina hata shida, lakini goli la Waarabu je, lilikuwa na shida gani lile? Si goli halali lile, lakini wanakuambia offside. Offside gani inakuwa vile?
Kumbe lile la Arabu lile ni halali.
Si ndio maana nimekwambia wameenda nyumbani ile wakapakate goli halali lile. Yaani lile halina tofauti na wale Silver waliopata Benjamin Mkapa. Ni vile vile tu. Goli halina shida yoyote wakiwa wanakuambia offside. Kwa hiyo binafsi waamuzi naamini wanashindwa kutofasiri sheria 17 kwa sababu ya mipango binafsi. Lakini kama wanaamua kusimamia sheria 17, jana mechi ilikuwa pacha ile. Sababu niliibetia ile. Ile mechi ilikuwa sare ile.
Ulibetia nani anashinda?
Mechi niliona ilikuwa sare. Ushindi ilikuwa 20%, lakini mechi ilikuwa sare. Kwa hiyo binafsi waliopata ushindi kwa sababu ya kupakatwa ndio wamepata ushindi. Lakini walioshinda kwangu mimi nimeliwa sababu malengo yangu kwamba ile mechi itoke pacha mimi nichukue mzigo wangu.
Kwa umeliwa Mnandi.
Lakini binafsi mkeka wangu kanichania mwamuzi jana. Mkeka umechanika sababu wakisema wao wameshinda jana, uje tuwaulize National je, kafanyaje National? Mamelodi Sundowns kafanyaje? Hao ndio wameshinda jana. Lakini wao hawajashinda. Kina Pyramid wao ndio wameshinda jana. Ukiangalia matokeo yao ni matokeo ambayo yanaridhisha. Umeona bwana, wanapata goli 3, goli 4, wewe umepata kigoli kimoja, hicho cha kupakata unasema umeshinda. Wao jana hawajashinda. Jana wao mwamuzi ndio kawapa matokeo. Ila waendelee kujipanga kwa sababu mechi za klabu bingwa ni mechi ngumu sana. Bila kujipanga kimkakati huwezi kufika nchi ya ahadi. Kwa hiyo wapambane, wahakikishe kwamba wanavuna alama 9 nyumbani. Lakini kama wamevuna alama 3 wakijiamini kwamba wao ndipo wanashapata njia ya kuelekea robo finali, ni bado sana. Kwa sababu msimu uliopita mechi ya kwanza Benjamin Mkapa walipoteza 2-2 hapa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini msimu huu wameanza vizuri. Wamepata goli 1 na alama 3. Sasa wanaweza kung'ang'ania bomba mpaka mwisho.
Na mpira mwingi wanasema, yani wapo kule imebadilika kabisa.
Mpira kawaida tusema jana kwamba nguvu ile ya kupewa bonus ndio imejifanya waonekane wapo uwanjani. Jana walijituma kuliko uwezo wao.
Jana kulikuwa kuna bonus kubwa.
Jana walijituma kuliko, wamepewa bonus kubwa, na kama wangecheza mpira wao waliocheza kwenye NBC Premier League au kwenye mechi za awali zile kabla kuingia makundi, wangenyonyolewa mapema sana. Sasa kama wamecheza na Silver vile wanapata goli hapa chupu chupu, Silver wapite kwenda hatua inayofuata. Sasa Silver utafananisha na Farabati.
Lakini rais alishasema kwamba Yanga mlioiona huko sio ambayo mtaiona huku kwenye makundi, na kweli wamebadilika.
Wamebadilika kiaina tu. Mimi sioni kama wamebadilika kiasi hicho. Wangeshinda goli 3, goli 4 ningesema kweli wamebadilika. Kwa hiyo bado nyuma mwiko ni wale wale tu. Yani wale wale bado mimi sijaona kama una utofauti mkubwa. Kikubwa tusubiri siku za usoni tutajua wapi panapovuja. Wao washazoea kupakatwa nyumbani, wataenda kwa wenzao nao pia, nao watabembelezwa. Wao wamepakatwa, wenzao watabembelezwa. Hii ndio mfumo wa haya mashindano. Kila mtu anatumia uwanja wake vizuri. Ukishindwa kutumia uwanja wako vizuri, basi unaenda kukosa kilichostahili. Kama ulivyoona Esperance de Tunis jana, wamepoteza alama 2 wakiwa nyumbani. Maana tayari wameshajitengenezea mazingira magumu kuelekea michezo inayofuata. Na sisi tuwaambie tu, si binafsi tunaenda kuliongoza kundi.
Bado hamjacheza Mnandi.
Tunashinda leo. Sisi binafsi tuwe hatujacheza, tuwe tumecheza, Simba anaenda kuongoza kundi. Ukiona majira saa 1 jioni, utakuja baadaye baada ya game utaniambia Simba anaongoza kundi leo.
Hakuna aliyetarajia Mwarabu jana Esperance kutoka suluhu ya bila kufungana akiwa nyumbani.
Ya hakuna alotarajia, lakini mpira una maajabu yake. Binafsi waliwadharau kuwaona kwamba hawa ni underground, wao ni wakubwa kuliko wale, lakini mwisho wa siku kama ndio hivyo tena, Stade Malien wameenda wameshikilia bomba wakafanikiwa. Lakini tuwaambie sasa, au Stade Malien kuna Simba, Stade Malien yuko nafasi ya 28 huko. Simba yuko nafasi ya 5 barani Afrika. Kwa hiyo Esperance de Tunis umejaribia sifa Yako unakuwa nafasi ya tatu barani Afrika, anakung'ang'ania mtu wa 28 kwenye renki. Hiyo ni aibu. Kwa hiyo mimi nimwambie tu bwana, yupo mtu ambaye yuko nyuma yako anasoma namba yako ya jezi. Nafasi mbili tu umemzidi kutoka hapo ulipo. Hakikisha ukikanyaga Benjamin Mkapa unaacha alama tatu. Na sisi binafsi ukijikanyaga tukija hapo, sio kukung'ang'ania bomba, sisi tutang'ang'ania bomba wewe. Lazima tukuache, tukuweke hapo hapo. Mimi naamini hao Waarabu hao tunaenda kuchukua pointi pale pale kwao.
Mambo yanaweza kuwa tofauti. Yule aliyetajwa kwamba yupo kwenye kundi gumu, mambo yanaweza yakabadilika. Nyie mliotajwa kwenye kundi la kawaida mnaweza mkabaki hapa hapa makundi.
Subutu. Simba tushaikuwa kwenye kundi na National Real, ndio mwamba wa mashindano haya ya Champions League ambaye leo sisi tunadondoka uwanjani kutupa karata yetu ya kwanza. Tumemnyonyoa kwa Mkapa mara mbili tuliokuwa naye kwenye makundi, na mara ya pili tuliongoza kundi tumemzidi pointi karibia 4. Sasa tuko pale. Sasa leo unaniambia nini? Sasa huyo Esperance de Tunis kila siku nafasi ya tatu. Ajiandae kusoma namba ya jezi. Wydad Casablanca yuko nafasi ya 8 sasa hivi. Simba Sports ndio kamuondoa kwenye renki kutoka nafasi ya pili mpaka ya 8. Sasa na huyu wa tatu tunaenda kumshusha wenyewe. Sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Anashushwa kutoka nafasi aliyokuwepo naye ataenda nafasi ya 13 mbele huko. Sisi ndio ubaya ubwela bwana. Tumeanziwa kufanya kazi yetu na tutafanya kazi yetu. Ndugu zetu jana wamemaliza mechi yao, wameenda kulala kwenye vibuyu. Sio kwenye vibuyu tu. Tuwaambie washinde mpaka kwenye mitungi, lakini Simba leo wanashinda. Leo washinde hata kwenye mitungi, lakini Simba leo wanachukua alama tatu muhimu mapema sana.
Yaani wanawafanyia nongwa.
Wao wanafanya nongwa, lakini sisi tunawafanyia firigisi.
Lakini si wao timu wanayo, umeiona jana?
Timu hawana bwana, timu wanayo si mwamuzi ndo kawapakata. Sasa ungekuwa na timu angepakata. Yaani jana ukisema mechi za jana walioshinda nitakutajia. Pyramid kashinda. Sawa, RS Berkane kashinda. Mamelodi Sundowns kashinda.
Kashinda.
National Real kashinda. Lakini nyuma mwiko kapakatwa.
Ah bwana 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 bwana.
Nyuma mwiko jana kapakatwa.
Ah bwana, wanakuona, wanakusikia.
Wananisikia na wanajua kama mimi ni nani. Wao wamepakatwa jana.
Wanasema ule ndio ukubwa.
Ukubwa ule kupakatwa. Ndio maana wameenda kule wamesema kwamba hapataki Benjamin Mkapa, wameenda kwa baba na mama akapakatwa.
Zulumati.
Wameenda kupakatwa kule.
Zulumati.
Dhuluma ile.
Ah bwana bwana.
Ile ni dhuluma, na mimi waombe viongozi wa CAF.
Ah bwana bwana. Ah bwana.
Mimi waombe viongozi wa CAF.
Ile ni nini?
Ile ni dhuluma.
Ah, nini?
Na dhuluma huwa inajibu pale pale uwanjani, haijibu sehemu nyingine.
Ah bwana.
Na mimi waombe viongozi wa CAF. Tunakoelekea huko. Sawa, wasisubiri mpaka kwenye hatua robo finali. Hivi yala ianze kwenye hatua ya mchujo.
Kwa hiyo unataka kusemaje jana kulikuwa na VAR?
Kuna watu wananyanyasika. Kungekuwa na VAR hawa saizi hawapo toka kwenye hatua ya mchujo.
Ah bwana.
Tungekuwa nao saizi kwenye makundi. So wamebebwa, wamepakatwa tena hapo kuingizwa makundi.
Kwamba kungekuwa na VAR?
Saizi hatuko nao kwenye hatua hii ya makundi. Yaani jana wao wangekuwa wanashuhudia watu wanacheza, wao wamekaa kwenye mabanda umiza. Lakini kwa sababu walipakatwa wakaingizwa makundi. Lakini na jana tena mechi yao ya kwanza wamepakatwa tena Zanzibar.
Wanasema Simba muamini.
Sio tuamini, tusiamini vipi na kati wamepakatwa?
Amuamini macho yenu.
Hivi katika watu walioshinda nimekutajia hapo. Nyuma mwiko kapata goli ngapi?
Moja.
Hao watu niliokutajia wamepata goli ngapi?
Tatu, tatu.
Tatu, tatu, goli 4.
Na nyinyi mnapata ngapi leo?
Leo hamna, sisi kama kawaida, sasa kama kawaida.
Kama wenzenu.
Kama wenzetu sisi wakubwa.
Na nyinyi tatu.
Wakubwa wote wanashinda goli nyingi, hasa mdogo anashinda goli nyingi.
Wale si walikutana na timu ngumu.
Timu ngumu timu gani? FAR Rabat wako nafasi ngapi kwenye renki?
Ah, kumbe sio wagumu.
Wako nafasi ngapi kwenye renki? Yaani wale wakubwa kwa nyuma mwiko.
Si Waarabu wale?
Waarabu wakubwa kwa nyuma mwiko, sio kwa Simba Sports. Sisi hatuna Mwarabu mkubwa kwenye taifa hili. Hawa kwenye bara la Afrika. Ukikanyaga hapa unanyonyolewa. Tukija kwako kama kawaida unakula za uso, kwa sababu sisi si wenyeji wa hizi kazi.
Wale FAR Rabat ni Waarabu gani wale?
FAR Rabat ni Waarabu wa Gongo la Mboto wale. Wale Waarabu wa Gongo la Mboto.
Kwa hiyo Yanga imecheza na Ah bwana wewe.
Waarabu wa Gongo la Mboto. Ila kwa sababu wao na wale ukiangalia kwenye uwekezaji wale wakubwa kuliko nyuma mwiko. Na ndio maana tumewapa nafasi kubwa wale kupata matokeo, na jana walikuwa na uwezo wa kupata matokeo ya ushindi, lakini walikuja kwa game plan ya kutafuta sare. Sasa hiyo kutafuta sare hawakujua kwamba mwamuzi alikuwa kwenye mipango sahihi na nyuma mwiko. Watu wakawachukua wakawapakata kwenye kidari. Safi. Wale wanatoka wanatamba, wanavimba.
Kwa unacheza na Waarabu wa Gongo la Mboto mpaka upakate.
Sasa si leo mpaka upakatwe. Sisi hatuchezi na Waarabu wa Gongo la Mboto. Sawa? Hao waliokuja Petro wamekuja, nimewaona wanatamba, wanavimba, lakini tuwaambie sisi ni Simba Sports.
Timu.
Sisi sio nyuma mwiko wala Singida wala Azam. Maana nimewaona ndugu zangu Singida mapema tu ndani ya dakika 15 washakula chuma mbili. Lakini wamekuja wamefanya comeback, wametulia, wameshindwa kulevel scoreboard, lakini wamebadilisha mchezo. Wamekindi cha pili akikuruhusu goli. Maana yake binafsi wamepambana, ni wapongeze, wamepambana. Lakini waahidi kwamba mechi zinazofuata zote watakuwa wajitume kisawasawa. Wakicheza mpira ule, naamini kwenye kundi lao wanaweza kaambulia pointi moja.
Kwa hiyo jioni ya leo hapa Benjamin Mkapa
Hapa Benjamin Mkapa kama kawaida, sasa biliani kama kawaida litaliwa, sio moto hapa, biliani litaliwa.
moto utawaka
Uwanja tumebakishwa wenyewe tu wakubwa. Yaani hapa nakumbuka kama 2019 kwenye zile kazi zangu zile 2020, 2021 kwenye kazi zangu niko mwenyewe tu. Kwa hiyo mimi naamini sasa hizi sipati shida nikiwa Benjamin Mkapa. Mimi leo mapema nachukua alama zangu tatu naweka pale kibindoni, alafu naanza kuongoza kundi asubuhi tu.
mapema tu.
Asubuhi na mapema. Hasa mtu nyumbani kwake kang'ang'aniwa kule kule, watu wameshikilia bomba, amepata suluhu ya bila kufungana. Sasa mimi ataniambia nini huyu Petro? Huyu Petro ataniambia nini? Yeye kama petroli, mimi sheli.
Anaweza Maliza Bwana mpira huu.
Ammalize nani? Huu mpira lakini hapa achomoki.
Bwana wewe.
Nisikilize kwa makini.
Unakataza klipu baada ya mechi.
Achomoki. Yamba Petro achomoki. Yaani tunza maneno yangu.
Bwana.
Achomoki. Yaani wakubwa wote wanashinda kuanzia goli mbili na kuendelea.
Unakataza klipu baada ya mechi.
Ukimwona mtu anashinda goli moja, huyo sio mkubwa.
Kwa wale rojo rojo tu
Huyo amebahatisha. Au maji ya kunywa tu. Au Petro awe John atajua yeye, lakini sisi tunawashenyeta hao.
Petro. Unawakosea nidhamu. Bwana.
Hatuwaachi salama. Mimi ndo nakwambia, tunza maneno yangu.
Wanaweza kukushenyeta wewe.
Petro mpaka half time. Sala Sawahidi tayari. Mpaka half time. Kashakula chuma tatu. Mimi sina kwambia.
Petro.
Petro huyo unamjua wewe, atakuwa kashakula chuma tatu. Wamekuja watu na mabodyguard hapa.
Usikimbie baada ya mechi.
Wamekuja watu na mabodyguard lakini wameambiwa lindeni baa hizo. Watu wanawashenyeta hapo. Tunatoka nje mabodyguard watu waone. Hii ndio Simba Sports baba.
Una wa
Sasa ndio wenyewe, ndio wenyeji wa hizi kazi. Mechi za klabu bingwa zilichezwa jana baadhi na nyingine ndio zinamaliziwa leo, lakini kuna baadhi ya watu wamekaa pale wana pointi tatu lakini hawajacheza klabu bingwa. Yaani kama vile wamefunika tu kimvuli cha klabu bingwa. Lakini wenye klabu bingwa ndio sisi. Kwa hiyo wao binafsi wakae leo wawashangilie Petro, lakini kuhakikisha kwamba Petro leo anashenyetwa.
nyingi.
Ala kutosha sana sana, hatutamwacha salama. Si ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Petro.
Ubaya ubwela lazima uonekane kwenye pitch. Ubaya ubwela unasubiri mwamuzi akupakate. Sio wasingepata si goli moja, wangepata goli mbili, isho mwamuzi singezungumzwa.
Mbona hiyo mwamuzi umeishikilia sana imekuuma.
Kigoli kimoja, papatu papatu. Na wale wamepata goli, wamelevo ubao, weka kati, eti oh, offside. Offside ya wapi? Kazidi kwenye nini? Shamba la mpunga au shamba la mikorosho alikozidi yule. Kwa hiyo ile ni mipango ya usanii tu.
Kwa hiyo mwamuzi amekukasirisha sana.
Amenikasirisha sana kwa nyuma goli halali, goli ya kikatili, goli la kibabe, goli safi sana.
Afande Rabat bana.
Hapo Farabat mechi 8 hawajapoteza mechi, eti wanakuja kupoteza New Amaan Zanzibar na kibonde hiki. Wanakaa kwenye mabwawa pale.
Wamekukasirisha mno mwamuzi.
Amenikasirisha sana, lakini naamini binafsi
Utamwambia nini mwamuzi kukutana naye?
mwamuzi nimwambie tu Mwenyezi Mungu atamlipa. Mwenyezi Mungu atamlipa hapa hapa.
Ukipata nafasi ya kukutana naye macho kwa macho.
Kama nakutana naye macho kwa macho, yule mapema sana nampa redi. Mechi zinazofuata zote akale ugali na dagaa na familia yake.
Bwana mwananchi pia yupo kwenye dimba la Benjamin Mkapa anakuja kumshuhudia mnyama. Bwana nyinyi mmekimbia ili dimba hili vipi?
Hapana, sisi tujakimbia ile dimba bana. Sisi tumeamua kukwepa uchawi wa hapa Dar es Salaam, tumeamua kuondoka hapa. Tumeuchawi uvuki maji. Kwa hiyo tumeamua kwenda upande wa pili huko.
Kumbe huku uchawi uvuki maji.
Wanamlogaloga Prince Dube, kwa hiyo Prince Dube ameenda kuzaliwa upya huko.
Kina nani wanaomloga sasa?
Si wanajulikana, si kina Zakazakazi, kina Mangungu wao ndo wanaofanya hilo jambo, wanajulikana Zakazakazi, Mangungu, kina Try Again, si ndo wanaofanya hilo jambo, wanajulikana kabisa. Yeah.
Kwa sasa hivi Dube amezaliwa upya.
Dube amezaliwa mpya, anaitwa Roberto Lewandowski.
Dube huyo.
Roberto Lewandowski Masters. Yaani yule ni mtu mwenye PhD zake golini sasa hivi yule.
Bwana, jana wenyewe wanasema mmebebwa bebwa, watu wamekataliwa goli naambia offside.
Sasa ni makosa ya kibinadamu ambayo kwenye sehemu yote kwenye mpira yanatokea. Kwa hiyo sasa kama ni makosa ya kibinadamu basi hapo huwezi kuilaumu Yanga. Hapo hayo ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo mimi na imani Yanga ni timu kubwa, na Yanga hata bila ile hata ile goli ingekubaliwa bado Yanga alikuwa anashinda ile game. Kwa hiyo Yanga mimi naamini timu kubwa na ni timu ambayo naiona kabisa inaenda kucheza fainali msimu huu ya klabu bingwa. Namuona kabisa Yanga na National Al wanakutana fainali msimu huu.
Kwa unakubali kwamba lile lilikuwa goli halali lile.
Ile ilikuwa ni clear goal kabisa. Ilikuwa ni clear goal, lakini kutokana na maamuzi ya referee yaliyotokea kutokana na makosa ya kibinadamu amesema sio goli. Kutokana na yako kuona vizuri. Yeah.
Kwa leo vipi imekuwaje unakuja kumtazama mtani?
Leo nimekuja kumtazama mtani kwa sababu kwenye haya magroup bado hatumuoni mpinzani wetu ni yupi. Tumejaribu kuangalia mpinzani yuko wapi, mpinzani hamna. Hatuoni mpinzani kuanzia Champions League imeanza. Bado hatuoni mpinzani ambaye atakuwa labda na uwezo wa kushindana na Yanga. Kwa hiyo tumekuja tena kuangalia leo, je, kuna mpinzani ambaye anaweza akatupa changamoto?
Kwa kipigo alichokitoa halali hakijawatisha.
Akijatutisha kabisa. JSKBL sisi kukutana ndio tutakuonyesha kwamba sisi bado tunataka tumuone yupi ambaye anaweza akatupa changamoto kidogo. Bado hatujamuona. Kwa hiyo leo tumekuja kuangalia hawa na sijajua kama nitamuona ambaye anaweza akanipa changamoto, kwa sababu mmoja hapo changamoto anipi, anajulikana hapa nyumbani, nimeshapiga mpaka nimechoka. Kwa sasa hivi nimekuja kumwangalia huyu mwenzake nione kama naye anaweza akanipa changamoto yoyote.
Kwa unaona leo nao wakiwa na hali ngumu.
Timu yao si bado wao bado wanatengeneza nguvu, wanatengeneza klabu yao, bado wanatengeneza kikosi. Kwa hiyo hata leo wakiteseka mimi nitaona ni kawaida kwa sababu bado wanatengeneza kikosi chao.